Bwana, tunafahamu kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava pamoja na movie Bongo Movie wanafanya kazi hizo kama za muziki pamoja na kuigiza, lakini pia wako na biashara pembeni ya hizo. Niko na mifano mingi tu ambayo wasanii, naweza kusema wasanii wenye akili wanatumia akili zao kujiongeza, kuwekeza kipato na kuanzisha biashara nyingine nje ya muziki ambao wanafanya. Kwa mfano, msanii wa kike anaitwa Shilole. Shilole ni mfano tosha kabisa wa wasanii wengi ambao wanamiliki biashara zao nje ya muziki. Shilole yuko na Shishi Food, anafanya kazi yake kama mama ntilie, lakini pia anafanya muziki. Kwa hivyo amewekeza kama kwenye muziki, itatokea siku amedrop, tunajua kila mtu ana muda wake wa kutrend. Wasanii wengi ambao walifanya vizuri zamani sasa hivi hawako tena, lakini kama waliwekeza biashara pembeni, basi hizo ndio zinakuwa ni msaada zaidi kwao kuendesha maisha yao. Nimewekea mfano Shilole yuko na biashara ya chakula Shishi Food, lakini at the same time ni msanii anaimba, lakini pia ni balozi wa makampuni mengine mengi tu. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo amecheza kama Pele, amepiga goli la mkono kama Maradona, kwamba nikipata pesa kwenye mziki nikumbuke kuwekeza hata kwenye biashara nyingine. Lakini wasanii wengine wachache ambao hawana upeo na akili hiyo wanatumia pesa zao nyingi sana kwenye starehe, kuhonga wanawake, kununua magari, kuishi kwenye nyumba kali za kupanga. Hawakumbuki hata kama wanatakiwa kuwekeza kwenye biashara. Nimemtolea mfano Shilole, lakini pia wako wasanii wengi ambao wana biashara zao kama Mr. Brew pia yuko na biashara zake nyingi tu. Kama Juma Jux pia yuko na biashara yake ya African Boy ya mavazi. Wako wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, lakini pia wanakumbuka kuwekeza kwenye biashara zao nje ya muziki. Sasa mkali wa R&B Tanzania Juma Jux, anaitwa Juma Musa maarufu kama Jux, amesema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wa Kitanzania wanaolipa kodi kubwa zaidi katika serikali kupitia biashara yake ya nguo. Jux ameliambia gazeti la Ijumaa Weekend siku za hivi karibuni kwamba bidhaa zake za nguo za African Boy zimempatia mafanikio makubwa sana hata kuliko muziki ambao wanaofanya. Anasema kwamba mimi ni mmoja kati ya wafanyabiashara na wasanii ambao wanalipa kodi kubwa sana serikalini. Kontena langu moja nalipa kati ya shilingi milioni 26 hadi milioni 27 na kwa mwaka naingiza kontena 2 hadi 3. Amezungumza hivyo Jux. Kwa maana hiyo ni kwamba kama kontena moja nalipa hadi milioni 27 na kwa mwaka naingiza kontena hadi 3, ni kwamba inakuwa ni 21 mara 3 ni karibia milioni 80 kitu hivi analipa kama kodi tu serikalini kutokana na biashara yake ya nguo zenye brand ya African Boy. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Jux amekuwa ni msanii anayelipa pesa nyingi sana sana serikalini kama kodi, yani kutokana na mapato ambayo anapata kwenye biashara yake ya nguo kwa mwaka zaidi ya milioni 80, just imagine. Lakini pia Jux kwa sasa analo duka la jumla Kariakoo, Dar es Salaam na Uganda pia analo, huku akiwa na malengo ya kutanua biashara yake ya nguo kupitia brandi chata ya African Boy Afrika nzima na duniani. Star huyo wa wimbo wa Sugua ambao amemshirikisha Diamond Platnumz amesema kwamba kwa sasa biashara hiyo anayemiliki kwa 100% yeye mwenyewe, huku akisema kwamba biashara ikitanuka na kuanza kuzaa matunda zaidi ataanza kuuza hisa ili wamiliki wawe wengi. Yani sasa hivi unajua mtindo wa biashara ni kuweka hisa, ndio maana hakuna benki yoyote ambayo mmiliki ni mmoja kwa 100%. Benki nyingine, benki nyingi sana duniani wamiliki ni wengi wanakuwa na hisa. Yani hata biashara kubwa tu duniani wamiliki ni wengi, hata klabu za soka utashangaa huyu anamiliki 20%, mwingine 50, mwingine hivi hivi hivi. Biashara za namna hiyo zinasonga sana kwa sababu zinakusanya mawazo ya watu wengi, zinakusanya mitaji mikubwa kuendeleza biashara iwe kubwa zaidi. Kwa hivyo of course ni wazo zuri sana kwa Juma Jux kwamba mara baada ya muda African Boy ataiweka kuwa na hisa, yani yeye atamiliki kama ni nusu 50%, halafu nyingine 50 atazigawa kwa wamiliki wengine wanaweza kuendeleza biashara yake barabara. Moja kati ya msanii mwingine ambaye analipa kodi kubwa serikalini kupitia biashara zake ni pamoja na msanii Diamond Platnumz ambaye siku chache zilizopita, kama ni mwezi hivi, kama sio mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, aliposti kwenye Insta story yake. Ilikuwa ni picha inaonyesha ile payslip ambayo alilipa TRA milioni 53 kama Kodi yake TRA. Sasa haikujulikana milioni 53 ni kwa muda gani, amelipa kwa muda gani, lakini wote tunajua Diamond anazo biashara nyingi, ana Wasafi TV, Wasafi FM, ana Wasafi pia ofisi kama kampuni yenyewe mwana bwana. Kwa hivyo lazima hata TRA wamwangalie kwa ajili ya kulipa kodi. Anaingiza pesa nyingi sana kupitia shows ambazo anafanya nje na ndani ya nchi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa vyombo vya serikali kumfuatilia mtu kama huyo ambaye wanaona kabisa anaingiza watu wengi, wanalipa kiingilio, ana biashara zake nyingi tu ambazo zinampa pesa na vitu vingine kama hizo.